Mkutano katika ikulu ya Nakuru na wabunge 120 wa bunge za kaunti waliochaguliwa chini ya chama cha Jubilee. Nampisha mwanahabari wetu Claire Nyako na taswira kamili ya taarifa hiyo.
Akizungumza kwenye mkutano huo, Naibu Rais Rigathi Gachagua amewapongeza wabunge hao kwa ushirikiano wao na rais na kuwataka kuwa wavumilivu wakati ambapo rais anaendelea kuimarisha hali ya nchi.
Mimi nataka kupongeza nyinyi na kumuuliza muendelee kusupport president wetu. And I want to assure you, you people, I sit with the president for long hours. This man is working very hard. 4 a.m. he's up, all the way, sometimes to midnight. And his commitment to the transformation of this country is total. And he is on it. It's only that we found a difficult situation that was created by the former administration. We cannot keep on complaining about it. We just have to improve on what we found. So the beginning is a little bit difficult. But I'm very encouraged that Mwai Kibaki started the same way. When he came in 2002, he found an economy that was in ruins. He introduced VAT, he introduced other economic measures. There was a lot of noise, there were a lot of headlines. He pushed on. By the time he retired,
Mwakilishi wadi wa Karura Kamau Thuo Fiunifiu amemshukuru Rais Ruto kwa kuwa na ushirikiano nao, akitaka ushirikiano huo kuendelea.
So ya kwanza ni kukushukuru kabisa kwa vile umetushikilia Bwana Rais, na umeshika neki ya hii chama, umeshika secretariat ya chama, tunakushukuru. Na vile tunasema ya kwamba twende mbele pamoja. Without you kuna mambo mengi ambayo hatuwezi fanya. We are here to also express solidarity to support you and your government and everything that your government is propagating in this country. We are here to support you. Shikilia hawa watu.
Kwa upande wake, mwakilishi wadi wa Lokichogio Vincent Akipor akisisitiza wito wa ushirikiano na kumpa rais nafasi ya kuwafanyia Wakenya kazi.
Sasa kama umeniweza mara nne, siwezi kubali ya tano. So Your Excellency, nimesimama tu mbele hii siku ya leo hapa hivi ya kuhakikisha kuwa kura yangu moja ama ya Waturkana, niko na hakikisha kuwa Waturkana raundi watakupigia kura. Umejionea kwa gavana wetu, yeye ni mtu wa ODM, mimi ni mtu wa Jubilee, na tunafanya kazi pamoja na tunaelekea mahali tunaona kuna mwangaza.
Aidha, Rais amesema kuwa tatizo kubwa linalokumba nchi ya Kenya ni madeni, akisema kuwa lengo lake ni kuhakikisha kuwa madeni hayo yanapungua.
Collecting, if for every 10 shillings you collect, 7 shillings unaenda kulipa madeni. There is a problem, isn't it? Yes, because then you are left with 3 shillings. Kulipa mshahara, kulipa counties, kuendesha, kufanya maendeleo, sijui utafanya namna gani, 3 shillings. My intention is that we should bring it, we should flip it. We should be using 3 shillings to pay debt and 7 shillings to kuendesha Kenya. And that is my mission. And you see, Rais Kibaki, when he came into office, we were collecting 200 billion every year. Rais Kibaki akasema, twende VAT. That is how Kenya, by the time Kibaki was leaving office, we were collecting close to a trillion. We were collecting 900 billion.
Nikiarifia runinga ya Magharibi, jina langu ni Claire Nyako.